Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi hasiba. ونشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على إمام المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله واعلموا أن الفوز لمن اتقى ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni kama nami ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu fi muhkami kitabihi at-tanzil wa huwa asdaqul qailin wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zanguni katika imani, hili jambo ambalo linaendelea sasa hivi ulimwenguni, vita vinavyoendelea, mauaji ambayo yanaendelea katika wakati huu baina ya Mayahudi na Waislamu katika nchi ya Palestine, ni jambo ambalo linatuhusa sisi sote Waislamu. Mauaji na vita ambavyo vipo sasa hivi katika dunia, katika nchi ya Palestine, ni jambo ambalo linamgusa kila muumini, ni jambo ambalo linamhusu kila muumini na sio Waislamu ambao wako katika nchi ya Palestine. Liannaha qadiyatun tataallaqu bil iman, qadiyatun tataallaqu bil aqidati wat tauhid, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo linaambatana, linaenda sambamba na imani ya Muislamu, linaenda sambamba na aqida ya muumini. Ndugu zetu Waislamu hawana raha katika nchi yao ya Palestine. Waislamu wamekamatwa vibaya na Mayahudi katika nchi ya Palestine sasa hivi. Ingieni katika mitandao, fatilieni vyombo vya habari, television, ma TV, maredio, sikilizeni. Kila siku wanakufa Waislamu wasiopungua 100. Watoto wa Kiislamu wadogo wadogo wanauawa, wanawake wanauawa, wajawazito wanauawa. Waislamu ambao wako katika nchi ya Palestine, katika mji wa Gaza, mji ambao umetoa maulama wakubwa. Miongoni mwa hao ni al-Imam Ash-Shafi'i Muhammad ibn Idris aliyezaliwa katika mwaka wa 150 Hijria, akafariki katika mwaka wa 104. Al-Imam Ash-Shafi'i sahibul madhhab, ambaye amezaliwa katika mji wa Gaza. Leo tunaizungumza Gaza ambayo kila siku ukikaa unasikia risasi zinalia, kila muda ukikaa unasikia sauti ya mabomu. Ni nani wanauawa? Ni Waislamu wenzetu. Sasa kama wewe kweli ni muumini, basi unaposikia habari kama hizi lazima moyo utakuuma, lazima moyo utakuuma. Na ikitokezea kwamba wewe uliwahi kusikia habari ya mauaji ya Waislamu katika nchi ya Palestine, halafu moyo wako haujatikisika, moyo wako haujahisi uchungu, basi fahamu kwamba imani yako ni dhaifu. Ukisikia kwamba kuna Waislamu wanakufa Palestine, alafu moyo wako wala haujashughulika wala haupati machungu, basi elewa kwamba imani yako ni dhaifu. Ni kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, yoyote atakayeona machafu katika ardhi, basi ajitahidi kuondoa uchafu ule kwa mkono wake. Sisi hatuwezi kuondoa kwa mkono wetu, kwa sababu sisi tuko hapa Burundi na wenzetu wapo Palestine. Hatuwezi tukashika bunduki tukapambana na makafiri, hatuwezi tukakamata mapanga tukapambana na Mayahudi.
Sasa kama hiyo huwezi, hatua ya pili ni kitu gani? Nini unatakiwa ufanye? Basi zungumza kwa maneno yako, kama mimi nilivyosimama nikalizungumzia hili na kuwaambia na kuzungumza kwa kinywa kipana kwamba wanalofanya Mayahudi katika kuwatesa Waislamu ni kitendo cha unyama. Mtoto mdogo anachinjwa, anakatwa shingo yake kama kuku. Kama huwezi kuzungumza kwa mdomo, basi angalau chukia katika moyo wako. Hebu kaa, ukikaa ukifikiria kwamba da, Waislamu wenzetu wanapata shida, sina uwezo wa kuwatetea, sina uwezo wa kuwasaidia, lakini ninaumia katika moyo wangu. Ukipiga hatua hiyo, basi kidogo itakuwa ni afadhali. Halafu Mtume, sikiliza maneno yake, akasema basi kama huwezi kuondoa kwa mkono wako, huwezi kuondoa kwa mdomo wako, basi fabi qalbika, japo uchukie katika moyo wako. Ekesha Mtume akasema wa huwa adhaful iman, na hiyo kuchukia katika moyo ni imani iliyokuwa dhaifu, ni imani iliyokuwa dhaifu. Tunatakiwa tukapambane, tuwasaidie wenzetu. Kuchukia chukia, basi japo dua tuwaombee Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi ndugu zetu waliokuwepo Palestine dhidi ya Mayahudi. Aqulu ma tasma'un wad'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Na katika hadithi yake akasema almu'min lilmu'min kalbunyani yashuddu ba'dhuhum ba'dha almuslimuna fi tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sa'iru aljasadi bisahri walhumma. Maana maneno haya ni kwamba muumini kwa muumini mwenzake ni kama kiwiliwili kimoja. Jicho likiumwa basi mwili mzima haupati usingizi. Mkono ukiumwa basi mwili mzima haulali. Sasa hivi ndio tunavyotakiwa tuwe Waislamu. Waislamu wenzetu Palestine katika mji wa Gaza kila siku anauliwa. Sisi tuliokuweko huku Burundi mtaho tunatakiwa tushirikiane nao katika maumivu. Uumie katika moyo wako, ushirikiane nao katika dua. Waombee dua Allah awafanyie wepesi Waislamu wenzetu. Allah awajalie Waislamu wa Palestine wote wawe katika amani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usije ukafikiri kwamba Allah ameghafilika kutokana na matendo ambayo wanatenda wale madhalim, ile dhulma wanaoifanya Mayahudi dhidi ya Waislamu, usije ukafikiri Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika. Innama yuakhiruhum, Allah subhanahu wa ta'ala anawachelewesha liyaumin, mpaka itakapofika siku ambayo tashkhasu fihi al-absar, siku ambayo siku maalumu ikifika watajua Mayahudi walichokifanya, na Allah atawalipa kutokana na dhulma zao Mayahudi hao kwa namna wanavyowatesa Waislamu. Allahumma ansuru almuslimina fi kulli makan, Allahumma ansuru almuslimina fi kulli makan, Allahumma ansur Filastin fi biladihim waj'al hadhihi albilad amanan mutma'inna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al bainana ulfatan wa mahabbatan wa qarara. Allahumma ij'al bainana ulfatan wa mahabbatan wa qarara. Allahumma ij'al bainana ulfatan wa mahabbatan wa qarara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.